Alishindwa kufuata maagizo, maana Elijah alimwambia, utakaponiona nikienda nikipanda, nitakuachia kicho ambacho unahitaji. Kuna watu wengine wamemiss season zao. Kuna watu wamemiss season ya ujio wao kwa sababu walikataa kufuatilia, walikataa kufungua macho waone. Wakati mtumishi anapanda, anasema ya kwamba yeye akaangalia, akaanza kulia. Nĩ kũrĩra arĩrire, nĩ kũrĩra arĩrire. Wakati mwingine unaweza ukalia bila kupenda, unaweza ukaamua kulia, maanake moyo wako kuna kitu unahitaji. Unaweza ukaachilia mawazo yako itawaliwe na Bwana kwa sababu kuna kitu unahitaji. Akalia kwa sauti akasema, Baba. Siku hiyo ndio alimuita Baba. Siku hiyo ya kutenganishwa ndio alifungua kinywa na akamuita Baba. Wandiga atia? Umeniachaje? Naye kwa vazi lake akalivua haraka haraka na akaliachilia, manake alimwangalia na akalia, maana alimheshimu. Kuna vitu itatembea tu maishani mwenu kwa sababu ya kuheshimu. Kuna vitu itakuja kwa maisha yako kwa sababu tu ya kuheshimu nabii wa Bwana. Mambo ingine hautahangaikia, mambo ingine hauta struggle, maana kile tu unahitajika ni kutii, kutii tu, yani wĩtĩkĩre tu gwathĩka. Maũndũ macio mangĩ mati ndũgũ struggle, ndũkũng'eng'anĩra, ni automatically. Salimia jirani yako mwambie ni automatically.
Ni automatically.
Katika jina la Yesu. Elisha baada ya kulia na kuugua, akiangalia, alipata vazi liko mikononi mwake. Haleluya. Furaha ya moyo wake ikaweza kumujilia. Gĩkeno kĩa ngoro yake gĩkĩmũkĩra. Furaha ya moyo wake ilikuwa ni hiyo. Furaha ya moyo wake ilikuwa ni kukamata nguvu mara mbili ile ilikuwa na Elijah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko inasema ya kwamba alipokwisha kusimama na kuangalia mbinguni na akaona ya kwamba Elijah ameenda, alichukua tu ile vazi akarudi kwa ile maji na akaiguzisha na kukawa kuna njia. Haleluya. Baada ya kutii akapokea nguvu maradufu ya Elijah. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapotii na kuendelea kupigania ya huduma yako mpaka dakika ya mwisho, kuna miujiza itafanyika, kuna mambo itarekebika kwako, utasikia utofauti. Maandiko inasema ile nguo ikapasua bahari. Bwana Yesu apewe sifa. Ile vazi aliwachiwa akaanza kufanya miujiza. Na ukiteremka chini usome maandiko, ile miujiza Elisha alifanya ilikuwa zaidi, ilikuwa mara mbili ya ile Elijah alifanya. Haleluya. Kutii kwako kunaleta vitu double double. Bwana Yesu apewe sifa. Double double. Double double. Haleluya. Lazima ufuate ili upokee vitu double double kwa nabii wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka vijana watakaoinuka hapa mahali hapa wawe mara mbili kwangu katika jina la Yesu. Nataka vijana wako hapo wainuke viwango vingine zaidi yangu, waende nisikiage walienda. Haleluya! Kwa sababu ndio maana tuko hapa kujengana na kuinuana.
Hapo itakuwa
Bwana Yesu apewe sifa. Ndani yako kuna nini? Ndani yako kuna nini, dada yangu? Nĩkĩ wĩiguaga thĩinĩ waku? Nabii wako ni nani? Nabii wa maisha yako ni nani? Nabii wako ni nani? Pengine hii failure ya maisha yako ni kutotii, ni kutoelewa, ni kutojua. Wakati ambapo utaelewa nabii wako na umuheshimu na ufuate maagizo, hiyo maisha unakaa itabadilika katika jina la Yesu.
Hiyo maisha unakaa ya kung'eng'ana itabadilika in the name of Jesus. Kuna kitu Bwana anafanya.